Ile eneo ambalo lilikuwa lina msitu wa Ulyankulu na msitu wa Ulyankulu kwa ajili ya eneo la ranchi na lina ukubwa wa hekta 12,000. Kwa eneo limetengwa lipo, lakini pia tunalo eneo la ranchi ambalo lilikuwa kutoka miaka hiyo ya nyuma ambalo lilikuwa chini ya halmashauri ya Urambo hapa maeneo ya nafikiri ni Uyumbu hapa, hujafika eneo lile kama ndogo pale, kuna eneo lipo na naambiwa lina ukubwa wa hekta kama 15,000 difference na nini 15,000. Kwa hiyo tunalipitia lile eneo pia tuliweka katika umiliki wa halmashauri. Kwa hiyo tunaomba eneo mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo hayo matumizi yake ni kwa ajili ya mifugo.
Lakini eneo ambalo lingine nafikiri mkurugenzi inahitaji kuliangalia kwa kina sana, swala hili la lunch. Tumewekeza fedha nyingi sana za wananchi wa maskini walipa kodi kwenye ujenzi wa minara, tumejenga kule Ugansa, lakini sasa tunajenga kule Zugimlole. Kama hatutakuwa na mpango wetu wa uandaaji wa lunch, kama hatutapeleka kwa spidi, tujue mifugo wanaendelea kupungua, na mwisho haya tunayowekeza kwenye minara yatakufa wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ifanyike tathmini ya uhakika kwanza, tujue idadi ya mifugo tulionayo inaendana na uhalisia wa lunch tunazozifikiria, lakini hayo maeneo ya lunch, je, hawapo watu? Na kama wapo watu, nini sisi kama halmashauri mkakati wetu kisha watu tunatoa elimu na kisha wanapisha maeneo ili yatumike kwa shughuli hizi. Tunaweza tukawa tunazungumza Uyumbu, tunazungumza eneo hili la kata ya Igwisi, kumbe kuna watu wanafanya shughuli za kilimo na mambo mengine ambapo kwa matumizi ya mifugo haiwezekani.